Hivi ndivyo hali ilivyokuwa eneo la Kangemi, haswa katika barabara kuu ya Waiyaki Way, ambapo maafisa wa polisi walikita kambi kudumisha amani ikilinganishwa na hapo awali. Na wakati baadhi ya waandamanaji walipojaribu kukusanyika na kuwasha moto, polisi waliokuwa ange waliwatawanya mara moja. Katika eneo la Kangemi, wenye magari waliendelea na shughuli zao kama kawaida. Hata hivyo, ni magari machache yalipita vizuizi vilivyowekwa na polisi.
Wanafunga hiyo barabara.
Baadhi ya magari ya uchukuzi wa abiria pia yalizuiwa kuingia katikati mwa jiji. Wahudumu wa matatu waliokuwa na ghadhabu walitaka kujua sababu za kuzuiwa kuingia jijini.
Kwa siku ya leo tumepigwa na mshangao sana, kwa sababu hii kazi ndio inatuliza, ndio inafanya kila kitu kwetu. So definitely kwa leo tumeenda hasara kubwa sana, wenyewe, wenye mafuta, magari na sisi madereva na makondakta.
By the way, tunaenda town, tumekatazwa wengi town. Sasa sijui ni nini endelea sana, though maandamano naona kama iko sawa, vijana hawana shida, hata sisi biashara ndio iko chini. Sasa hiyo nimeleta watu kutoka town, nimemwaga hapa, huyo ananikataza siende town, ndio nashindwa ni nini endelea.
Nimetoka Bungoma kuja kutafuta Nairobi pesa, lakini wametufungia barabara. Ona sisi ni wana magari, tunaendesha barabara magari, lakini tunakaa tukipigwa mawe, barabara zimefungwa, hatuna nyuma wala mbele. Sasa tuna struggle, inafaa tutafute pesa ya kulipa marent, tumefungiwa manyumba.
Hali sawia ilishuhudiwa katika eneo la Kabete.
No, it's not really normal because unaona sasa gari zenye zinatupeleka express kutoka Limuru to town zinafika Kangemi and then they're being turned back, like warudi nyumbani. So tumeambiwa tujue venye tutafika Nairobi, uvuke kama ni lazima, kama mimi lazima ni report job. So unaona nitatafuta means of getting to where I work. Normally nalipanga 100 bob, but leo nimelipa 150 and na sijafika bado, and I honestly don't know how much I'm going to be charged from Kangemi to town and from town to Kilimani.
Komanda wa polisi katika kaunti ya Nairobi, Adamson Bungei, hata hivyo, alipuuzilia mbali tetesi kwamba magari ya uchukuzi wa abiria yanazuiwa kuingia jijini.
No, they are not being turned. They are not being turned. Eh? We are just trying to regulate. We are just trying to regulate who gets to town and who is not. You know, there are those people of bad will, and they want to get to town to go to mayhem, cause mayhem or a robbery kind of whatever. So we are trying to avoid that. But we are just regulating. Any other person of goodwill, they travel back to their normal place of destinations.
Hata hivyo, alikiri kwamba usalama umeimarishwa ndani na nje ya jiji la Nairobi.
There is not much about anything to do with violence. It won't help us at all. This is our country. We must build our country. We must make our country a better country. That is it. No, today's strategy is that we have no demonstration. Yeah, we have no demonstration. What we need in place is that people to resume normal and to avoid fear of unknown. That is it. We are here to assure them that. Well done. Officers so far so good, doing a good job. Let's maintain law and order and let's ensure that Kenyans have good environment to do business.
Waliopatikana peupe wakijaribu kuwaibia wakazi wa Kangemi waliadhibiwa vikali, wakazi wakijichukulia sheria mikononi mwao. Wakati huo huo, kundi la vijana kutoka Kibra limewarai vijana kumpa Rais William Ruto nafasi kutekeleza majukumu yake.
Vijana wetu tumeongelesha, wengi wamesema hawaendi maandamano kwa sababu wanataka amani kwa nchi yao.
Tukae na amani, tupe rais muda, atafanya tu kazi yake.
Rudisha kazi mtaani, majenzi ndo wanalilia. Majenzi hapa tuna kazi hapa ghetto. Na vile tumekosa kazi, unaweza nipata bana, nimeingia saa 10 asubuhi nimenyonga mtu. Sitaki kunyonga mtu. Nikinyonga mtu ndauliwa na life yangu bado ni ndo.
Sasa hii ndio time ya wewe kutu protect kama Wakenya. Usifanye twende ile njia ya Bangladesh. Pia si hatuwezi penda nchi yetu ikienda hivyo, juu hatuna nchi ingine.
Wakiongea katika uwanja wa Kamkunji, eneo bunge la Kibra, vijana hao waliunga mkono kubuniwa kwa serikali jumuishi.